Nchini Senegal kuna kijana anaitwa Ousmane Sonko ambaye anaenda kugombea urais unaenda kufanyika nchini Senegal mwakani mwezi wa pili, lakini serikali iliyoko madarakani inayoongozwa na Rais Macky Sall iliamua kumbambikia makosa ili aweze kukosa vigezo vya kugombea uchaguzi unaoenda kufanyika hapo mwakani, wakimhofia kuwa ataenda kushinda katika uchaguzi unaoenda kufanyika hapo mwakani na kubadilisha maisha ya Senegal na Wasenegali wote kwa pamoja na kuwasaidia Wasenegali kutoka katika mikono ya utumwa wa Kifaransa ambao wapo hadi leo hii. Rais wa Senegal ambaye yupo hadi sasa hivi ni kibaraka wa nchi ya Ufaransa na hakuna maendeleo yoyote aliyoleta hadi leo, ikiwepo pamoja na makampuni yote makubwa ya nchini Senegal yanamilikiwa na Wafaransa, na hadi leo hii Senegali hela yake inachapishwa ndani ya Ufaransa. Na huyu Ousmane Sonko amepania kuchukua kila kitu kwa Wafaransa na kurudisha mali za Senegal mikononi mwa wananchi, na hicho ndio rais wa Senegal anachofia. Kwa hiyo tusapoti Ousmane Sonko, tupo pamoja.